Kwa nini Allah ametuumba? Ni suali ambalo huenda mtu akalichukulia simple simple, lakini ni suali zito sana. Ni suali ambalo kila mtu anapaswa ajiulize kwa nini Allah ametuumba. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema sijawaumba hivi hivi bure bure tu. Anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ataachwa bure bure baada ya kuumbwa? Akasema tena afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani ya kuwa hakika yetu sisi tumekuumbeni bure bure kimchezo mchezo? Walidhalika, ukienda katika kitabu chengine cha tauhid kidogodogo Usulu Thalatha, utaona anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilaina rasula faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Anasema anna Allaha khalaqana, hakika ya Allah ametuumba, warazaqana, na ametupa riziki, walam yatrukna hamala, hakutuacha bure bure, bal arsala ilaina rasula, bali ametutumia sisi nani? Mtume. Kazi ya mtume ni nini? Ukienda katika Quran suratu An-Nahli, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, lengo ani'budu llaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetuma katika kila umma mjumbe, mtume, ili awaambie watu wake, enyi watu wangu, njoeni mumwabudie Allah peke yake, ibada iliyotakasika, ibada iliyosalimika na shirki na riya na sum'a, na jiepusheni na taghut. Tuko pamoja jamani? Tayib, imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Iblis katika choko choko zake, huenda na si huenda, hata mara nyingi hufanya hivyo, huwaletea watu mawazo mabaya. Sawa jamani? Anakuambia Iblis, wewe amekuumba nani? Allah, si ndio? Allah naye kamuumba nani? Ni maswali ya kiiblisi, na Iblis ndiye anayewapa watu fikra kama hizo, kwamba Bwana Juma, wewe chanzo chako ni wazazi wako wawili, na wazazi wako wawili chanzo chao wazazi wao wawili, na wazazi wao wawili wazazi wao wawili, tunakwenda mpaka kwa baba yetu Adam. Sasa panagota haya, na Allah naye chanzo chake nini? Na yeye baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Nani kamuumba? Katika wasiwasi wa nini? Wa shaitan. Na Mtume kasema shaitan huwapa baadhi yenu maswali kama hayo. Tayib, limadha khalaqana Allah? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba? Leo huenda kuna Waislamu ukiwauliza kwa nini Allah katuumba, si wote wanaoweza kujibu maswali hayo. Lakini ukirudi katika kitabu hichi, na ndio usahihi, anasema khalaqana lina'budahu, Allah ametuumba kwa malengo, kwa lengo la lina'budahu. Nini manake? Ili tumwabudie yeye. Idhan nahnu khuliqna lilibada, kwa hivyo sisi tumeumbwa kwa min ajili ya kuja kumwabudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo makuu ya kuumbwa kwetu, ya kuletwa kwetu duniani ni kuja kumwabudia Allah jalla fi ulah. Tumeelewana jamani eh? Wala nushrika bihi shay'a, tumwabudie yeye peke yake na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Leo si wote wanaomwabudia Allah peke yake Bali wengi wanakoroga madawa. Kuna wanaomwabudia Allah na wanamshirikisha na wengineo, na kuna ambao wanaabudia kabisa viumbe wa Allah jalla fi ulah.